Hapo zamani za kale kabla ya Tanganyika kupata uhuru tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 1957 ndipo lilitambulika rasmi jina la Ilulu ambalo ndilo tunaitumia hivi sasa katika moja ya viwanja vikubwa kabisa vya soka vyenye historia kubwa na taifa hili, vyenye historia kubwa na wakazi wa Lindi. Yes, na hapa ni Ilulu, timu ya Ayoma TV tukiwa tumefunga safari kuja kukuletea kile kinachojiri, kile ambacho wana Ilulu wametuandalia, wanafamilia wa Ayoma. Naam, Simba Sports Club wamefunga safari kuja kuifuata Namungo, Namungo ambayo imekuwa kwenye kiwango bora kwa siku za usoni, na wakitoka kukabiliana na timu kubwa ambao ni wananchi Yanga, bado waliweza kupasuka kwenye dimba la Estadio de Lupaso. Itakuwaje hapo kesho wanapoenda kukabiliana na mkubwa mwingine kwenye uwanja wao kujidai wakiwa nyumbani kabisa Estadio de Ilulu? Yote ni kusubiri na kuona kupitia Ayoma TV, ambapo tutakuwa tunakuletea matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yatazidi kushamiri kuanzia asubuhi kuna kucha mpaka mchezo utakapotamatika. Ni moja kati ya viwanja ambavyo vimekuwa na matokeo ya kusisimua, hususan zinavyokuja timu kubwa ndani ya dimba hili. Ni kujuza tu kwamba mara ya mwisho Young Africans kuja kwenye uwanja huu hakuweza kuondoka na alama tatu. Itakuwaje kwa Simba ambapo kesho ana mziki mzito dhidi ya wana Namungo, Namungo ambao kwa hivi siku za karibuni wamekuwa kwenye kiwango bora kabisa wakiwa chini ya kocha mwenye vibweka na mambo mengi ambayo yanatia nakshi kwenye soka letu na hususan ligi kuu soka Tanzania bara. Huyu si mwingine ni Jamhuri Julio Kiweru. Naam, yote ni kusubiri na kuona kupitia Ayoma TV, televisheni pekee ambayo itakuwa inakuletea kile kinachojiri kutoka kwenye dimba hili safi kabisa, ambapo tunaenda kushuhudia mchezo ambao unaenda kuwakutanisha wakubwa kwenye mechi kubwa, ni Simba dhidi ya Namungo. Namungo anamkaribisha Simba kwenye uwanja wake wa nyumbani, eneo lake la kujidai dai. Simba atakuwaje? Atatokaje hapa? Namungo atamfanya nini Simba na atatokaje hapa? Matokeo yatakuwaje? Yote ni kusubiri na kuona, ambapo timu ya Ayoma TV tumefunga safari kuhakikisha kwamba tunakupatia kile unachostahili mara zote. Naam, tutakupatia coverage matata kabisa, ambapo matukio yote ambayo yanashamilishwa na mchezo huu, yanayotia nakshi kwenye mchezo huu safi na pendwa unaoenda kuchezwa kwenye siku nzuri kabisa tuliyosubiri kwa hamu, kila mmoja akiwa amefungulia na tukisherehekea sikukuu yetu safi kabisa ya Idi. Kesho tutapata mlo wa pamoja kuanzia asubuhi mpaka jioni, siku tutakapokuwa tukiimaliza tukifurahi na kucheza kwenye kurasa zetu pendwa kabisa za Ayoma TV na Ayoma Media ndani ya matukio safi kabisa ambayo atakuwa yanajiri kuelekea mchezo safi na pendwa kabisa, tukiwa mbele ya geti kuu la uwanja huu ambapo ndio eneo timu zote zitaenda kukatiza hapa, kuingia hapa kwa burudani safi kabisa ya soka, burudani pendwa kabisa ligi kuu soka Tanzania bara. Ndani ya Ayoma TV utapata kila kinachojiri kutoka hapa kwenye Estadio de Ilulu. Bombo Nixon nyuma ya kamera ni Jaffa wa Mipango. Mpaka wakati mwingine, hii ni Ayoma TV.